Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu ya matangazo kwa siku ya leo ya Septemba 17 mwaka 2024. Na miongoni mwa yale tulionayo katika meza ya matangazo ya MTV ni pamoja na wakulima mashariki mwa Kongo walia na kuporomoka kwa bei ya bidhaa. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Tanzania Daktari Doto Biteko amewaasa Watanzania kuishi kwa upendo na kuvumiliana. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo na tunaanzia huko Kongo ambapo tunaweza kuwa raia ambao ni wakulima mashariki mwa Kongo wapatikanao kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu ya Kaskazini, wamelalamikia kuporomoka kwa gharama za bidhaa zao shambani tangu eneo hilo kudhibitiwa na waasi wa M23, huku wakitoa mfano wa gunia moja la unga ya mihogo iliyokuwa ikiuzwa kwa dola za Marekani 40 kabla ya M23, lakini leo hii katika uongozi wa M23 ikiuzwa kwa dola 10 hadi dola 14 za Marekani. Kushuka huko kwa bei ya bidhaa umezusha maoni mbalimbali miongoni mwa raia, baadhi yao wakishtumu hali mbaya ya uongozi wa M23 ambao umesababisha mauzo yao mashambani kuoza kwa kukosa wateja, kwani M23 imeweka wasiwasi barabarani. Mmoja wa raia ambaye jina lake limehifadhiwa kwa usalama wake amezungumza muda mrefu na mwenzetu Hassan Chawele.
Vyakula vingi ambavyo vinazalishwa hapa nyumbani havina tena thamani kama vile ilivyokuwa nyakati za mbele, na hiyo yote inatokana na kwamba wafanyabiashara waliokuwa wakitoka sehemu za nje ya sehemu hizi hawakuje tena kwa wingi kwa kuja kuchukua chakula na kuelekeza sehemu zingine. Wadogo ambao wanafika hawana nguvu ya kuweza kuchukua vyakula vyote ambavyo vinazalishwa katika sehemu hizi za kusini wa mtaa wa Lubero, na hiyo yote imekuwa ikilinganishwa unga wa mhogo ambao ndio chakula cha msingi katika sehemu hizi za kusini mwa mtaa wa Lubero na maeneo mengine yote ya mashariki mwa DRC, thamani yake kabisa imeweza kupunguka sana. Kwa mfano, mfuko wa unga wa mhogo ambao ulikuwa ukinunuliwa kwa siku zilizopita kwa franga za Kimarekani 40 na ikilinganishwa ama maelfu mengi ya franga za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku hizi imekuwa ikinunuliwa kwa dola 14 tu za Kimarekani, ama sawa na franga za Kongo 40,000 ama 40,000 francs congolais siku hizi katika mji wa Kirumba na sehemu za Kaina na maeneo mengineyo. Huko ukaenda huko nje ya miji hiyo ambayo ni kama vile mikubwa mikubwa ya kusini wa mtaa wa Lubero, inaweza kuwa hata chini ya 40,000 franga za Kongo, na licha ya kwamba siku zilizopita ilikuwa ni juu ya hapo.
Ni mazungumzo hayo na raia ambaye jina lake limehifadhiwa wakati akizungumza na Hassan Chawele. Wakati huo huo, Solomon Kaniki, raia wa Kamandi na akiwa mwanaharakati wa mashirika ya kutetea haki za binadamu, ameshutumu ukosefu wa usalama unaokuwa chanzo cha kuporomoka kwa gharama ya vyakula kusini mwa Lubero, na hapa akiomba serikali kumaliza vita ambayo imesababisha raia wengi kuwa maskini.
Chakula utalima chakula Lubero inaenda Goma, Goma wanapeleka Kinshasa. Unalima chakula yako Rutshuru, ile chakula ya Rutshuru itakwenda Butembo, yengine inakwenda Beni. Sasa kumekuwa shida, kumekuwa kitendawili ambacho kimekuwa vigumu kutegua kwa maeneo haya, ni cha usalama. Usalama mdogo, barabara inakatwa, teritware moja, wakaaji wa teritware moja hawana namna ya kuwasiliana. Wakati ambapo unafika Kanyabayonga inakuwa nchi ingine, unatoka Kanyabayonga unapanda Matembe, ndani ya mtaa moja inakuwa ingine nchi. Chakula hakuna nafasi ambako utaiba chakula. Kwa mfano watu wa Kibirizi ni walimaji, chakula yao ilikuwa ikiliwa Goma, ikili kipanda Butembo, hata Beni, lakini kwa leo hakuna namuna ya kutoka Kibirizi uingie Goma au kutoka Rutshuru uingie Butembo, inakuwa shida. Hiyo usalama mdogo ndiyo inapelekea chakula kushuka thamani na watu na wako wanakosa chakula ya.
Ya kukula. Ndiyo shida ambayo tuko nayo, usalama mdogo.
Utakumbukwa kuwa tangu miezi kadhaa maeneo mbalimbali ya kusini mwa wilaya ya Lubero yameendelea kushikiliwa na waasi wa M23 na washirika wake wa RDF, zikisema duru za serikali. Na hali ya wasiwasi imeshuhudiwa mchana kama jioni hii katika mji mdogo wa Manguredjipa kusini mwa Lubero. Hiyo ni baada ya fununu zilizosambaa hapa na pale za uwepo wa ADF kando kando mwa Manguredjipa. Aberi Songo akiwa Manguredjipa amezungumza na MTV.
Ilikuwa fununu ambayo kwa sasa ni vigumu kuweza kuhakikisha ama kukanusha dhidi ya uwepo wa magaidi wa ADF pembezoni na mji wa Manguredjipa, na hiyo imepelekea wakaaji wote waanze kukimbia, wengine kuacha milango bila kufungwa na wengine kukimbia katika hali ya ovyo, hata wagonjwa waliokuwa kwenye vituo vya afya, watoto waliokuwa shuleni na wale ambao walikuwa wameanza kuingia kwenye mashamba, wote wamelazimika kukimbia.
Haya matokeo yametokea leo.
Yametokea tangu saa tuseme saa 4:30 hivi, saa 4:30. Kwa sasa watu wanakimbia tu, ni hali ya kukimbia. Wengine wanaonekana kwa sasa kwenye barabara, wengine wakikimbia wakichukua wakielekea kwenye barabara ya Butembo, na wengine wanakaa pembezoni mwa barabara wakikosa kama waelekee wapi.
Na mtuelekee huko katika mji wa Bunia mkoani Ituri ambako wakimbizi wamelalamikia hali ngumu na mbaya ya kimaisha. Wakimbizi wanaopatikana katika kambi hiyo wamelalamikia ukosefu wa chakula na choo cha kujisaidia. Konstantini Sambagalwa ni mwanahabari wa MTV mjini Bunia, amezungumza na MTV kwa njia ya simu.
Unaweza kufahamu ya kwamba ni tangu miezi chache ndio machoo za wakimbizi kwenye kambi ya Kigonze mjini Bunia zimekuwa zikijaa kabisa. Wakimbizi wanakosa namna gani ya kuweza kujisuluhisha wakati wenyewe wanakuwa katika hiyo besoin. Na wakati huko wakimbizi wanakuwa wakiishi huko wanakuwa vile na shida ya maji. Maji inakuwa ndogo, haiwezi donc hiyo mashimo ambayo waliweza kuchimba na kuwaletea maji haziwezi kuleta maji kwa kuweza kusaidia watu wale kufanya shughuli zao za maisha. Hasa inakuwa na riske, inakuwa na shida kabisa. Watoto wanakuwa malali inakuwa ikitafuta anza kujionesha huko kwenye site ya Kigonze.
Hawa wakimbizi ambao wapo ndani wengi walikimbia kutoka vijiji gani?
Walikimbia Djugu, wanatoka Drodro, wengine wanatoka Maze, wengine wanatoka huko Lita, wengine wanatoka mavijiji mbalimbali ya mtaa ya Djugu ambayo ilikuwa ikipata sukosuko ya usalama.
Na hali ikoje katika kambi hiyo?
Sasa katika kambi hiyo ni kabisa ya muhimu kwanza chakula ya watu wale. Watu wale wanakosa chakula, watu wale wanakosa vile na maji. Ni hiyo kitu muhimu sana. Na kwa hiyo tunaita wale wa shirika ambao wanakuwa wakitumika kwa ajili ya kuleta msaada kwa wakimbizi, waangalie kitu gani inaweza kufanyika kwa haraka ili kuweza kusaidia watu wale. Wanaishi katika hali moja mbovu, wanakosa maji, wanakosa choo, wanakosa chakula na inakuwa ikihatarisha yao.
Kwa jumla ukiangalia kama maeneo mengine wakimbizi wanasema wanataka warudi kwao. Vipi hawa wa Ituri?
Waituri hivyo wanakuwa vile na hiyo fursa ya kuweza kusema warudie kwao, ila wanakosa namna gani ya kuweza kurudi. Ndio kuna usalama, ndio inakuwa ikiboreshwa polepole, jeshi imetumika na hiyo tumeona kabisa matunda inaonekana kwenye vijiji mbalimbali. Na wale wa shirika za kiutu wa HCR ama shirika inayohusika na maisha ya watu wanakuwa na mradi ambao wanaita solution durable ama miradi ya kudumu ambayo inakuwa ikisaidia kujenga manyumba kwa wakimbizi wale ambao waliweza kupata viwanja mbalimbali. Na hasa hiyo shirika ya Umoja wa Mataifa ama HCR inakuwa ikiwajengea. Iko mradi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wanaohusika kwa maisha ya wakimbizi. Alafu umaskini imeacha wakimbizi wanakosa namna gani ya kuweza kurudi, kwani wao ambao wanakuwa wakifaidika na hiyo solution durable ni wale ambao wanakuwa wakipata bidhaa maparcel mbalimbali ama viwanja, lakini kwa wengi wanakosa namna gani ya kuweza kujitoshelea ili waweze kupata na kufaidika na nyumba.
Tukibaki katika mkoa wa Ituri ni kwamba watu wenye silaha wameshambulia kituo cha afya katika eneo la Fataki Gina. Konstantini Samu hapa tena anazungumza.
Bon, tatizo ni hiyo tu, hiyo kutokuheshimu hiyo vibarua ambao waliweza kusaini wale vikundi vinavyomiliki silaha kama vile Codeco na Zaire. Ni watu ambao wanakuwa wakiishi ndani ya Mtaa moja, inaomba wasikilizane. Lakini kwa sasa tunaona wanakuwa wakipigana kati yao. Imagine kwa sasa kunakuwa hiyo vituo vya afya ambavyo vinakuwa vikishambuliwa na wale waasi wa Codeco, wanaharibisha vitu. Hasa wakati wanakuwa na hiyo migogoro kati yao, ni vifo kabisa, ni vifo ndio inakuwa ikisabuliwa.
Sasa wakati tunazungumza kwamba kuna watu ambao wamefariki leo tena,
Ndio ni waasi wa Zaire ndio wamekuwa kufuatana na duru zetu ambazo tunakuwa tukipigia sana huko Djugu, ni waasi wa Zaire ndio walikuwa kabisa wahanga kabisa ndani ya hiyo shambulizi ambayo Codeco iliweza kufanya huko Jina, Fataki, mitaa mbalimbali ya huko mtaani Djugu.
Yaani ni kwamba kuna makundi mawili ambayo inapigana,
Ndio ni makundi mbili zinakuwa zikipigana, na hapo jeshi inakuwa deja inafanya nguvu yote ili ya kuweza kuleta amani kati ya vigundi vile. Kwa sasa serikali na jeshi yake inakuwa ikikamata deja hatua mbalimbali ya kuweza kuleta amani na kumaliza hiyo migogoro ambayo inakuwa ikionekana kati ya vigundi mbili ile.
lakini siku zilizopita serikali ilisema kwamba inaunganisha hao wote waache kupigana.
Kwa sasa ni vigumu, kwani watu wale wanakuwa wakitumizia akili, yani hatujui kama tutasema ni akili mbaya ama akili hawana kabisa ile hali ya kimutu ya kusema tutaacha kupigana. Serikali inafanya yote itaweza, lakini watu wale wanakuwa wakipigania kitu gani? Wanapigania madini. Watu wale vigundi Codeco na Zaire wanapigania madini. Ni hiyo ni kitu ambayo inakuwa ikiwatia katika hali ya vita ya fujo kabisa.
Na hatimaye Tanzania. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Tanzania Daktari Doto Biteko amewaasa Watanzania kuishi kwa kuvumiliana, kuheshimiana na kupendana kama ilivyoagizwa na vitabu vya Mungu. Oliva Nyeriga kutoka Tanzania anatuarifu zaidi.
Dkt. Biteko ameyasema hayo katika kongamano la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa lililofanyika katika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, huku akisisitiza kufundisha jamii tulionayo kuwa na huruma na watu wote wenye uhitaji, na muhimu zaidi kuwa na huruma na taifa letu la Tanzania. Aidha, Dkt. Biteko amewahimiza Watanzania kushiriki katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27, 2024 na kuchagua viongozi kulingana na sifa zao watakazosaidia kuleta maendeleo nchini.
Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi lile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi hii ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo.
Akitoa salamu za Baba Mtakatifu, balozi wa Vatikani nchini Tanzania Askofu Mkuu Angelo Accattino amesema kuwa kongamano hilo limeeleza umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika kiini cha imani yao. Nikiripoti kutoka nchini Tanzania, mimi ni Oliver Nyeriga, MTV Online.
Ni ripoti hiyo ya Oliver Nyeriga kutoka huko jijini Dodoma. Na tukisalia hapa Tanzania, tunaeleza kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania Jenerali Jacob Mkunda amewataka vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa wazalendo na kutunza na kudumisha amani sambamba na kujiepusha na matukio ya uhalifu ili kutambua umuhimu wa mafunzo hayo ambayo inatumia gharama kubwa katika kuwezesha vijana wengi zaidi kujiunga na mafunzo ya awali ya kijeshi. Jenerali Mkunda amesema hayo katika hotuba yake ambayo imesomwa kwa niaba yake na Brigedia Jenerali Pili Kambenga, Ambaye wakati wa kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi katika kambi ya wakimbizi ya JKT Kanembwa iliyoko wilayani Kakonko kwa vijana wa mujibu wa sheria operation ya miaka 60 ya Muungano, ambapo amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa vijana ili kuwajengea misingi na uzalendo kwa taifa.
Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali John Jacob John Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Mafunzo haya yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote atakayokuwepo.
Mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, napenda kuwaasa kuwa nidhamu ikawe ndiyo silaha pekee dhidi ya jambo lolote litakalokuwa mbele yenu. Pia yale yote mliyojifunza kipindi chote cha mafunzo yenu mkayaendeleze huko mwendako.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha 824 KJ Kanembwa, Luteni Kanali Matange Ng'ombe, amesema vijana wamewapa dozi kamili kwa kipindi cha miezi mitatu na wapo tayari kulitumikia taifa.
Kutokana na mafunzo hayo waliyopata, yameweza kuwajengea kuwa na uzalendo wa hali ya juu kwa ajili ya kuitumikia nchi yetu pendwa ya Tanzania. Lakini pia yamewajengea nidhamu nzuri, utii, uhodari, uaminifu, ukakamavu.
Na tumefundishwa mambo mengi pia ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu. Hata tukienda huko mtaani, tukirudi mtaani, tunaweza kuwa vijana wema na kujenga taifa yetu.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye, katika hotuba yake ambayo imesomwa kwa niaba yake na mkuu wa wilaya Kibondo Kanali Agrey Magwaza, amewataka vijana kuyatumia vizuri mafunzo hayo kutimiza malengo yao na kujiepusha na vitendo viovu.
Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu lililotumia gharama kubwa kuwaandaa.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Kigoma nchini Tanzania ndiyo inatamatisha taarifa yetu ya habari ya siku ya leo ya Septemba 17 mwaka 2024, na nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kwa jina la MTV Online duniani kote, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chawele akiwa mjini Goma na Oliver Nyerega akiwa jijini Dodoma, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa katika mji wa Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine, ni kutakie siku njema.